Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kafa bil mar'i ithma bi an yaqula kullu ma sami'a, yamtosha mtu kupata dhambi kusema kila alisikia. Wewe unakwenda kwenye kundi la kahawa, unamkuta mtu anapiga story pale, na wewe unaichukua bila kujua hiyo story ni nzima, ni mbovu, ni uongo, ni kweli. Na ukifika Nyakato unaweka kijiwe na wewe unaeleza. Kwa Nyakato naye akiipata anakwenda naye mpaka Igoma, naye anaeleza. Umma wa aina gani huu? Una uhakika gani huyu anatoa story kwenye kahawa hapo anasema kweli? Ndio mtu anasema utapata dhambi, utaadhibiwa kwa ajili ya kusema kila ulisikia. Mtu anakaa kwenye kundi anazungumza mpaka povu linamtoka. Na hao ni katika watu Mtume sallallahu alayhi wasallam awachukia sana. Kila wakala wana maneno mengi sana sio na faida. Watu wanacheka, wanaona raha. Wakati mwingine mtu anatamka neno ambalo linaweza kumuingiza katika moto, za kashfa dhidi ya dini yake, ya kuonyesha dini yake na mapungufu. Sasa tuchunge ndimi zetu, tuchunge ndimi zetu ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala katuletea mwezi huu wa Rajab, huo ni mwezi wa kujisafisha. Ndio maana akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msifanye dhulma katika mwezi wa Rajab. Atakayefanya dhulma, dhulma yake itakuwa ni kubwa, na ukifanya kheri, kheri yako itakuwa ni nyingi.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.